Mkaza Media, hi! So welcome back again to this latest tea from Plus 255 Tanzania, and it's about Juma Lokole. So Juma Lokole leo ameamua kuwashangaza watu sana. I don't even know why wanashangaa. Yes, wanashangaa kwa sababu for the first time Juma Lokole ameonekana akiposti picha kama hii ya mahaba. Katika maisha yake yote hajawahi posti akiwa na mwanamke ambaye yani ni mpenzi wake ama nini. So leo ameposti hii picha akiwa anambusu mrembo aliye ambaye alikuwa ameshikilia maua na akaiandika caption inayosema hivi: tarehe 22 mwezi wa pili 2025, tuseme insha Allah, save the date. So hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole ameposti hiyo picha akiwa na busu mrembo ameshikilia roses na akaandika na hiyo caption inayosema hivyo. Alafu baada ya kuandika hivyo akaja Karima Story, akaja akacomment akasema, Juma unashindana na Hamisa, nipe mwaliko. Kwa hiyo Karima Story amemwambia kwamba anashindana na Hamisa, kwa hiyo ampe mwaliko. Tunajua Hamisa leo ametangaza rasmi kwamba anaenda kufunga ndoa tarehe 16 na mpenzi wake Aziz Ki. Alafu Karima Story akaja tena akasema, jamani, ui, Juma Lokole limemshinda, anashindana na Hamisa Mobetto wangu, kaona na yeye atangaze ndoa, siku zote alikuwa wapi? Kwa hiyo Karima Story amemchana Juma Lokole kwamba anatangaza ndoa hizo siku zote zilikuwa alikuwa wapi? Amemsema kwamba anashindana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo posti ya Juma Lokole imepata reaction nyingi sana. Wengine wamesema Juma hatujakuzoea hivyo Juma, jamani, unatushangaza sana. So reaction ya watu imekuwa ni kushangaa. Jamani, Juma leo kaposti mpenzi na akaandika tarehe, akasema tuseme inshallah. Kwa hiyo kila mtu amemshangaa kwa sababu Juma hajawahi onekana kabisa akiposti mrembo yote wala kusemekana kwamba yuko kwenye mahusiano, isipokuwa interview zile ambazo alikuwa anakuja aliyekuwa mke wake mtalaka wake kitambo, akielezea kwamba walikuwa kwenye ndoa wakaachana, akielezea sababu za wao kuachana. Mbali na hapo hakujawahi tokea fununu zozote kwamba Juma Lokole anadeti mtu fulani ama yuko kwenye mahusiano na mtu fulani na mtu fulani. So ya hiyo ndio imekuwa reaction ya watu kutokana na hiyo posti ya Juma Lokole aliyoiposti. Kwa hiyo wewe mtazamo wako ni upi? Unahisi kama Juma yuko serious kwamba ana jambo lake tarehe 22 ama ameamua tu kuchangamisha mtandao? Niandikie maoni yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.